Oh, aha, oh.
Ebana, Harmonize mpaka kwa hivi sasa ukijaribu kufuatilia ngoma ambazo amezitoa au amezitizi katika usiku wa jana, basi ni almost ngoma mbili, ambayo moja amemshirikisha Ibra na moja yupo mwenyewe binafsi, ambayo unaitwa Huu Mji. Sasa ukijaribu tena kufuatilia katika asubuhi ya leo, basi ameweza tena kuposti kipande kingine tena akiwepo yupo studio na huko akiwepo anaimba nyimbo mfumo wa mapiano. Ni namna ya kupromoti mziki wake na kufanya ngoma tofauti tofauti. Tangu achane na mpenzi wake amekuwa busy zaidi, yani anapata mudi na anaingia studio anafanya kazi tofauti na hapo kipindi cha nyuma, yani alikuwa busy na shemeji, yani yuko busy na baby, na mara nyingi anapokuwa busy na baby basi anakuwa busy kweli kweli, na ndio maana tulikuwa tunaona sometime watu wanaongwa range, gari za milioni 200, gari za milioni 300, kujaribu kufuatilia huku benki tena zinakuwa zinadorora, lakini kwa namna moja sasa hivi basi amekuwa busy na mfumo huu wa kutoa ngoma bampa kwa bampa. Na hapa basi tunaweza tukathibitisha kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye anahitaji management ambayo iko serious, yani management ambayo itamwambia bana, mwezi huu achia ngoma 4, na akaachia kweli ngoma 4 kwa mwezi mmoja, yani kila wiki wiki mnakula ngoma moja moja, na uwezo huo anao. Na ukijaribu kufuatilia basi kipindi cha nyuma ambacho alikuwa ametoka WCB, basi unaweza kugundua kwamba alikuwa anatoa ngoma mfululizo kiasi cha kwamba mashabiki wakawa bampa na bampa na yeye, yani walikuwa sambamba na yeye mpaka kwa hivi sasa unavyomuona basi anazidi basi kwenda international, basi ni ule userious ule uliokuwepo kuanzia pale mwanzo, msingi mzuri wa maendeleo ambao alikuwa amefanya kuanzia pale mwanzo. Na kwa hivi sasa kama akiendelea hivi kwa miezi mitatu, Harmonize huyu tena ni Harmonize mwingine ambaye tulikuwa tumemzoea basi kwa sasa tunaweza tukategemea magoma makali mengi sana tofauti na hapo nyuma. Sasa hivi basi kama inavyosadikika basi skendo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii basi ni hususan kwa yeye na Kajala, yani kurudiana kwa wapenzi hao wawili ambao kipindi cha nyuma waliachana. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Basi bye bye for now.